Abdurabbi rahmatullah alayhi na Sheikh Ahmad Zubair Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Hilo ni jambo la kwanza kabla ya mambo mengine yote. Kwa hiyo inshallah tuweke Fatiha tuweze kuomba dua. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Muombe Sheikh Abdu sogea hapo, fanya dua inshallah kwa niaba ya wazee wetu. Na baada ya Sheikh Abdu inshallah ofisi ya Mufti kwa dakika moja au dakika moja na nusu pia usimame Sheikh wetu Sheikh Swedi Taib inshallah. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa akrim nuzlahum wa wasi mudkhalahum waghsilhum bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihim min al khataaya wadh dhunub kama yunqqa ath-thawbu al abyad min ad-danas. Allahumma abdilhum daran khayran min darihim wa ahlan khayran min ahlihim wa jiranan khayran min jiranihim wa'idhhum min adhabil qabri wa min adhabin nar wafsa lahum fi quburihim. Allahumma ighfir lahum, Allahumma nawwir lahum, Allahumma anfa'na bi barakatihim, Allahumma anfa'na bi barakatihim bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farrijna wa ala almuslimin farajan ajilan ghayra ajilin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Fasalli allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin adada khalqika wa ridaa nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah Sheikh Saidi ungesogea hapa kwa ajili ya ujumbe na la kuondoka nalo kwa siku ya leo. Katika darsa misikitini mwetu tuimarishe darsa za Qur'ani, watu wazima pamoja na vijana wetu na kina mama, ili Uislamu tuupeleke mbele. Tuseme inshallah, inshallah. Aisha.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kutokana na hali ya baraka ya mvua inatunyemelea, lakini vyote ni vizuri na Mwenyezi Mungu atatulinda katika hali hii mpaka tumalize ibada yetu ya Eid al-Fitri. Tuseme inshallah. Nikiwa nimefuatana na afisa uhusiano na mawasiliano na mipango Sheikh Othman Hoti pamoja na Dr. Harith Nkussa ambaye ni mwandishi maalumu wa ofisi ya Mufti makao makuu, lakini pia na mimi kama mratibu na katibu wa sekretariat ya Baraza la Ulama Taifa, tuko hapa kwa ajili ya kuleta salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi ambaye leo anaongoza ibada ya kitaifa inayofanyika jijini Dar es Salaam chini ya mgeni rasmi Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza ni wasii kabla ya salamu hizo. Kuna kaida kwamba baada ya swala ya zarakaa mbili watu huondoka katika mawanja haya. Tafadhalini, ili uweze kujulikana umefanya ibada ya Eid ni kupata vitu vyote viwili, kupata rakaa mbili na kupata hutuba mbili zitakazoendeshwa na kusimamiwa na maimamu wetu. Ukiacha kimoja wapo, ukiulizwa huko mtaani waambie nilienda kuangalia watu na nimerudi salama, lakini usiseme ulikuja kuswali Eid. Kwa tujitahidi dakika 5 15 atakazotumia khatibu tuwe naye kama tulivyokuwa na mtu aliyetuswalisha. Ama la kwanza la Mheshimiwa Mufti ni ule ule utaratibu wake wa kusisitiza kuhakikisha tunaendelea na umoja wetu hapa Tanzania.
Umoja wetu ndugu zangu ni muhimu, kama wazee wetu akina Mzee Ismaili Daudi maarufu kama Victor na wazee wengine wanavyohudumisha hapa Dodoma, basi uendelee dunia nzima na Tanzania nzima katika hali hiyo. La tatu na la mwisho, Mheshimiwa Mufti anawaomba sana katika ibada hizi tunazozifanya, tulioko hapa na wengine nje ya hapa, tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Na tunaposema kuiombea nchi yetu ya Tanzania, tunamkusudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tunamuombea Samia Suluhu Hassan? Ni kwa sababu nchi ndiyo anayoiongoza. Kutengamaa kwake ndo kutengamaa kwa nchi. Kuwa na busara na hekima, afya njema ndiyo kutengamaa kwa nchi. Mmeona jinsi marais wanavyoyumbishwa au wanavyotetereka na nchi zao zinatetereka. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba viongozi wetu kwa mujibu wa utaratibu, na hasa sisi Waislamu tuna kaida ya kuwaombea viongozi wetu wa kitaifa na kimataifa, kwa maana kutengamaa kwao, kuwa waadilifu, kuwa wema, kupata afya nzuri, ndiyo sisi kama wananchi tunakuwa katika hali nzuri. Na tunajua kabisa mwaka huu tunaingia katika uchaguzi mkuu wa kuwachagua wabunge, madiwani pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kufanikisha hilo jambo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotulinda na kututia mkono. Tukumbuke swala hili kwa Waislamu ni jambo ambalo tunawajibika nalo. Ukimwangalia Sheikh Ahmad bin Muhammad ambaye ni msomi mkubwa sana katika karne ya 11, alitengeneza hutuba. Huyu ni Misri japo alizaliwa Andalus. Alitengeneza hutuba zote za kila Ijumaa mwaka mzima, lakini katika hutuba yake ya pili ameandika, kwa wale wasomi ambao wanaitumia mpaka leo, kama huko Misri inatumika na huko sehemu za Irani, ameandika mwisho katika hutuba, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia kuwatakia rehma na amani maswahaba na wote waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa, kabla hajamaliza hutuba, amesema tuwaombee viongozi wetu wanaotuongoza katika nchi, katika mamlaka. Hii inaonyesha wazi kwa Waislamu ni jambo ambalo tunalitumia katika hutuba, kama alivyosema Sheikh Omar, tunapofanya madarisi tuombe sana dua, tuiombee nchi yetu, kwani amani hii kuitwa kisiwa cha amani sio tu ni kwa bahati mbaya, ni kwa maandalizi na vitu vilivyokuwa vimetayarishwa, na tunaotayarisha ni sisi waumini na viongozi wa dini. Baada ya kusema hayo, niwatakie Idi njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.